Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki.
Mtazamaji wangu, nakukaribisha tena siku hii ya leo kwa jina la Yesu Bwana ambaye ametupa nafasi hii ili tushiriki neno lake la uzima. Kabla situjaanza, ningependa tuombe ili tubarikiwe. Bwana, kwa jina la Yesu, asante kwa nafasi hii ya neno lako la uzima ambao umetupa. Wewe ni mwema, umekuwa mchungaji na mwangalizi wa maisha yetu wiki nzima. Njoo utubariki pitia ujumbe huu, na mtazamaji wangu pia abarikiwe na inuliwe. Roho wa Mungu tawala mwanzo hata mwisho, kwa jina la Kristo naomba na kushukuru, amina. Mtazamaji wangu, leo nimekuja na ujumbe ambao naamini ya kuwa utakutia moyo majira haya ambao tunamhitaji Mwokozi. Nataka kuongea leo habari ya wakati majira yamekuwa mazito. Wakati majira yamekuwa mazito. Nataka tuangalie kisa cha mmoja wakuu wa sinagogi aliyekuwa akiitwa Yairo. Ni kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia aya ya 22 inasema hivi: Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi jina lake Yairo, hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Hiyo ni aya 24. Tunapoendelea aya 35 inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Na nataka kuongea mambo machache kuhusu wakati ambapo mambo yanapokuwa mazito. Kwenye kisa hiki cha Yairo, tunaweza jifunza mambo muhimu ambayo inaweza kutusaidia majira haya. Wakati mambo yamekuwa mazito, jambo la kwanza ambao tunaona Yairo alifanya ni ya kwamba wakati mambo yalipokuwa magumu, alienda akaanguka mbele za Bwana na akaomba. Yeye alimuomba Bwana, alimuomba Bwana. Kwenye aya 22 mpaka 24 inaelezea jinsi alivyoenda akamwomba Bwana, akamlilia na akamwambia kwamba akamlilia akasema, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Hii kisa hiki kinaonyesha kwamba Yairo alikuwa na binti aliyekuwa mgonjwa na alikuwa katika hali ya kufa, maana anasema kwamba yu katika kufa, alikuwa mahututi. Na so aliposikia habari ya Yesu, Jairo akakuja na akaanguka mbele ya Bwana. Katika maombi haya ambao waliomba, naona mambo kama matatu. Jambo la kwanza, namuona mtu ambaye alinyenyekea, kwa sababu inasema kwamba alipomuona Yesu akaja akaanguka miguuni pake. So unaweza kuangalia mtu aliyekuwa kiongozi wa sinagogi, ni mtu mkuu aliyeheshimika, lakini kwa sababu ya hali aliyokuwa anapitia, binti yake ni mahututi, hiyo hali ilimshusha kiwango ambacho alipoona hali ya bintiye, ile hali ya cheo chake hakukiona tena. Na kwa sababu alikuwa amesikia mambo Yesu anafanya, so hangelijizuia kukimbia kwa Yesu na aanguke chini ya Bwana, chini yake Yesu, na amsihi ya kwamba amsaidie. Hiyo ndio jambo naliona katika maombi haya, ya kwamba Mungu angelipenda tunapomwendea tuende tukiwa tumevunjika. Maana Biblia imesema kitabu cha Yakobo sura ya 4 aya ya 6 ya kwamba Mungu huwapa neema wanyenyekevu, lakini huwapinga wenye kiburi. Mtu huyu hakuwa na kiburi kile cha uongozi wa sinagogi ama umashuhuri aliyokuwa nao katika jamii, lakini alipoona hitaji alilokuwa nalo alivunjika. Ukiangalia kwa mfano kisa cha Naamani, Naamani alipokuja kwa mtu wa Mungu nabii, alikuja akiwa amejawa na kiburi. Wakati alipoambiwa kwamba aende akajitupe kwenye mto Jordani mara 7 atapona, alisema hivi, nilidhania kwamba atakuja aombe Baadaye niwekee mikono na nipone. Kwetu kuna mito mizuri kuliko hii ambao ananiambia nikajiweke ndani yake. Na kwa hivyo tunamwona mtu aliyekuwa na kiburi kwa sababu ni jemedari, lakini huyu alikuja na akaanguka, ishara ya kuvunjika. Na Yakobo amesema kuwa Mungu huwapa neema wale ambao wananyenyekea. Na ndio maana baadaye tunaona ya kwamba yeye baada ya kufanya lile kunyenyekea kiasi hicho, inasema verse 24, akaenda pamoja naye. Yesu hakukataa kwenda pamoja naye, maana aliona kuvunjika kwake na ishara kuwa ni mhitaji kweli wa muujiza wa Mwokozi Yesu. Jambo la pili tunaloona katika ile maombi yake ni ya kwamba alipokuja kwa Bwana, tunaona mtu ambaye alikuwa amelenga kile ambacho alihitaji. Alipokuja alimwambia, binti yangu mdogo yu katika kufa. Alikuja na kalenga hitaji moja kwa moja, maana alihitaji ashughulikiwe kwa hilo ambalo alikuwa analipitia. Mara nyingine huwa tunaomba maombi, lakini tunapitia sehemu nyingi tofauti kando na maneno mengi ambayo labda haijalenga kile hasa ambacho unahitaji maishani. Ninaomba kwamba tuwe daima kama mtu wa Mungu, ya kuwa wakati mambo ni magumu tunavunjika, tunabondeka, na Bwana Mungu hatakosa kuandamana pamoja na sisi na kutupa ushindi. Jambo la pili tunaona kwamba mtu huyu alipokuja kwa Yesu alikuwa specific, binti yangu yu katika kufa. Hivyo ndivyo Bwana angelipenda kwamba tusipite huku na kule, lakini tuje kwa kile ambacho tunakihitaji, maana Mungu hujua tunayohitaji kabla hatujamuomba. Kile ambacho wanahitaji ni ile a demonstration of our faith, tunapotaja kile ambacho tunakihitaji. Alafu jambo la tatu ambalo naona mtu ambaye ana imani ndani ya Mwokozi. Maana anasema hivi, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Huyu mtu hana wasiwasi kuhusu Yesu, anamwamini Yesu, anamwamini kwamba akija tu na mwekee bintiye mkono hatakufa, ataishi. Hiyo ndio imani. Biblia inasema kwamba maana pasipo imani, Waebrania 11:6, haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hivyo ndivyo maandiko imesema. Kwa hivyo Yairo anadhihirisha imani ya kwamba Bwana, njoo na kuomba uweke mkono wako juu yake ili binti yangu apone. Hakuwa na wasiwasi moyoni hata kidogo, hakuwa na shaka kumuhusu Yesu. Alimwamini Yesu ya kuwa akiweka mkono wake juu ya binti yake atapona na ataishi tena. Hiyo ndio imani. Na kwa hivyo majira haya ambao mambo ni magumu, Bwana anaangalia imani yetu kwake. Je, tuna imani ambayo inamwelekea Mwokozi kwamba Bwana, majira haya kama usiponisaidia sina msaada mahali pengine, kama usiponipigania sina mwingine wa kunipigania, kama usiponiinua Bwana, majira haya sitaweza bila wewe. Hiyo ndio imani ambayo Yairo alidhihirisha alipokuja kwa Bwana, akamwambia Bwana, njoo uweke mkono juu ya binti yangu apate kupona na aishi. Alijua Yesu ana uzima. Pendwa, Mungu siye sababu ya jawabu ya mahitaji yetu. Yeye siye njia ya jawabu. Mungu ni jawabu. God is the solution. Yeye mwenyewe ni jawabu la mahitaji ambao tuko nao maishani. Na ndio maana tunapompata Yesu maishani, tumepata kila kitu. Kile ambao Mungu anahitaji ni imani yetu kwake ya kwamba Bwana, wewe ukinigusa mimi nitapona, wewe ukiniinua Bwana nitafaulu, wewe ukiwa upande wangu hii vita nitashinda. Na hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji tuwe majira haya, kama vile Jairo alivyokuwa. So jambo la kwanza tunamuona aliyeomba akiwa amenyenyekea, akiwa specific kwenye hitaji lake, na tatu akiwa na imani kamili ndani ya Mwokozi kwamba Yesu atamsaidia. Na alipofanya hivyo tunaona ya kwamba Bwana verse 24 akaenda pamoja na mambo hayo matatu. Yesu alipoona hakujizuia kuandamana.
Aelekee kwake ili aende akamponye bintiye. Kama leo Bwana ataandamana na wewe, wacha aone maombi yaliyo na unyenyekevu, yaliyo na lengo kwa kile ambacho anamhitaji afanye, na tatu, yaliyo na imani ya kwamba yeye peke yake ndiye jawabu. Kuna watu wengi wamepoteza miujiza kwa sababu anamwamini Mungu leo, kesho anaenda kwa mganga. Anamwamini Mungu leo, kesho anaenda kwa wachawi kutafuta msaada. La, Mungu anataka imani yako iwe kwake na kwake peke yake, na utakapofanya vile, Mungu atatenda muujiza ambao unahitaji. Jambo la pili la kufanya, majira ambao mambo ni mazito, napoangalia verse 30, verse 35 inasema hivi, inasema ya kuwa hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Jambo la pili, kati ya Yesu kuanza kushughulika na kufikia afanye muujiza, wakati mwingine mambo inaweza kuwa magumu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Inaweza kuwa magumu. Bwana huyu Jairo anasema njoo, binti yangu yu katika hali ya kufa. Baadaye anaambiwa binti amekufa, kwa nini kusumbua mwalimu? Wachana na yeye aende. So unaona kuwa Yesu anapoanza safari ya kwenda kwa Jairo, kitambo afike mtoto amekufa, na wajumbe wanatumwa, wanaambiwa endeni mkamwambie aachane na mwalimu, maana mtoto amekufa, akuje tupange mazishi, hiyo mambo ikwishe. Na kile tujifunze hapa ni ya kuwa wakati mwingine unaweza kuomba na Mungu ajibu wakati huo. Kuna wakati mwingine Mungu atakawia kujibu, lakini bado yuko njiani, maana alipoanza safari ya kwenda kwa Jairo hakwenda mahali pengine, alikuwa safarini akija. So Mungu atakujibu wiki moja, atakujibu wiki mbili, atakujibu mwezi, atakujibu mwaka, lakini muhimu ni ako njiani akija kufanya muujiza. No, kile kilicho muhimu ni hiki ya kuwa kipindi hicho ni vizuri kuendelea kushikilia imani, kushikilia imani, maana unaposikiza maneno ya Yesu baada ya hiyo inasema hivi: lakini Yesu aliposikia lile neno ya kwamba waache kumsumbua mwalimu, akamwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Unaona, Yesu anamtia moyo ya kwamba asivunjike moyo, kwa maana binti amekufa. Kwa maana maneno yake ilikuwa hivi mwanzo ya Yairo, kuja uweke mikono juu ya binti yangu apone na aishi. So aliamini kuwa Yesu akikuja bintiye ataishi. So Yesu anamwambia Yairo hivi, wacha kuwa na wasiwasi, amini tu vile ulivyoamini mwanzo ya kuwa mimi nina uzima wa mtoto wako, na kwa hivyo ingawa amekufa bado kuna matumaini. Haijalishi hali ambayo unapitia leo, labda umeomba miezi Bwana hajajibu, ako njiani kujibu, ako njiani. Kitabu cha Yohana sura ya 9 aya 31 Biblia inasema kwamba mtu akiwa muovu Mungu hamsikii, yaani mtu akiwa mcha Mungu na mwenye haki Mungu humsikia huyo. Yakobo 5:16 inasema kwamba ombi la mwenye haki lafaa akiomba kwa bidii. So bidii inahitajika na kumngojea Mungu aje kwa majira yake atende muujiza. Usivunjike moyo mpendwa, kwa sababu hali inaendelea kuharibika. La, Bwana yuko kwenye ushukani na atafika, na atakapokuja atafanya muujiza ule ule ambao ulitaka afanye. Yale majira ulitaka kuletee atayaleta saa itakapofika. Usivunjike moyo, usikate tamaa eti kwa sababu umeomba miaka 2 haujajibiwa, umeomba miaka 5 Bwana hajatenda. La, yuko njiani kuja, ni vile tu anakutayarisha kwa ajili ya majira mazuri ambayo anataka kuletea maishani. Jipe moyo mpendwa, simama katika imani, mngojee Bwana, mhesabu Mungu ya kuwa ni mwaminifu. Ukisoma kitabu cha Ibrania 11, I think verse 11, inasema kwamba Sara ingawa alikuwa ameendelea kwa miaka na mume wake, lakini walimhesabu aliyeahidi ya kuwa ni mwaminifu.
Ndiyo, umri umeendelea, miaka imeendelea, mtoto waliahidiwa hajazaliwa, lakini walimwamini, walimhesabu ya kuwa yeye aliyeahidi si muongo. Hata ikae miaka 25, atakapokuja atatenda kile ambacho alisema. Nataka kukutia moyo mpendwa, ya kuwa ingawa hali yawezekana imeendelea kuwa ngumu, licha ya kuomba, licha ya kufunga, licha ya kumwamini Bwana, hali imeendelea kudorora, endelea kushikilia imani. Alimwambia hilo, amini tu, usikubaliane na habari mbaya za watu hawa wameleta za kukutoa imani. Mwamini Bwana na majira mapya itakuwa sehemu yako kwa wakati wa Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Jambo lingine ambalo tunajifunza ni ya kuwa wakati tunapomngojea Bwana, kuna watu ambao huwa wanakuja kama wajumbe wa yule muovu, wakuja kukuvunja moyo. Kwa mfano ukiangalia wajamaa waliokuja kuleta habari walisema hivi, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Nao wajamaa hawa hawa ndio walio Yesu alipowaambia kwamba binti hajakufa amelala, verse 40 inasema ya kuwa wakamcheka sana. Na tunaona kundi la watu ambao hawana imani na Mwokozi ya kwamba anaweza kufanya muujiza. Wanasema wachana na Mwokozi, kuja tupange mazishi, mtoto amekufa. Baadaye Yesu anapowaambia kuwa huyu amelala, wanamchekelea Yesu. Kumaanisha nini? Hawana imani kabisa ya kuwa ile Yesu anataka kufanya kwa huyu mtoto inawezekana. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kuwa majira haya utatembea na watu ambao wanakutia moyo, utatembea na watu ambao wanakufariji, wanaokuambia kuwa inawezekana, inawezekana, utafaulu, Mungu yuko pamoja na wewe, kuna majira mazuri mbele yako. Shikamana na watu kama hawa na watakusaidia kuchochea imani yako kumngojea Bwana, na wakati ukifika upokee muujiza Mungu alikuahidi. Jiepushe na watu ambao wanakuambia haiwezekani, hii hautafaulu, wewe jitafutie njia yako, wewe jipange. Hapana, hawa walikuwa watu wa aina hiyo, lakini Yesu akamwambia Jairo, please Jairo, endelea kuamini. Na kuambia jana huu kwamba jitenge na mtu yeyote ambaye ana ujumbe negative kuhusu kile ambacho unamtarajia Mungu atende maishani mwako, na itakuwa vizuri kwako na utafaulu. Jambo lingine ambalo tunaliona ya kwamba baada ya kujiepusha na watu wa aina hiyo, then Yesu anakuja kwa Lazaro. Na tukiangalia pia hata wakati ambapo Yesu anaingia kwa Lazaro, anachukua watu watatu, Yakobo, Yohana na Petero. Baadaye anachukua baba na mtoto na mama wa yule mtoto, anaingia na wao kwa chumba. Kwa nini aliwaepusha hawa watu wengine wote? Maana alikuta wanalia, kuna ghasia, kuna fujo. So akaona watu hawa kuingia nao kwa rumu ya muujiza, hawa wa imani yao haipo kwangu. Na hivyo akawatenga watu wale, akaingia na kundi ndogo ambao wanaamini Mwokozi ya kwamba kile amekuja kufanya kinawezekana. Kwa hivyo kama wewe pia utafaulu na mimi, lazima tujiepushe na marafiki ambao ni kinyume na kile ambacho unamwaminia Mungu, na mwishowe Bwana atakusaidia utafaulu. Jambo la mwisho ambalo naliona katika maandiko haya, ili tufaulu majira haya, Yesu alipoingia, verse 41, akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Kiingereza inasema hivi, and he took the damsel by the hand and said unto her, Talitha kum, which is being interpreted, damsel, I say unto thee, arise. Na Yesu alipoingia kwa chumba alipokuwa amelala yule binti na amekufa, Yesu aliongea neno.
Ana neno kwa ajili ya hali ambayo unapitia. Habari ya Yesu alipojiliwa na yule mkuu wa yule askari, kitabu cha Mathayo sura ya 8 aya 8, alipokuja akamwambia Bwana, haustahili kuingia kwa nyumba yangu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Na kile mtu huyu, askari huyu aliamini, jemadari huyu, ni ya kwamba alijua mamlaka Yesu aliyonayo, maana yeye pia alikuwa mtu mamlaka na alijua uwezo wa maneno ya mtu mwenye mamlaka, kuwa akisema neno litakuwa hivyo. So akamwambia Bwana, kwa nini kusumbuka uje kwangu? Tumia tu kinywa chako useme neno, na neno hilo litapeleka muujiza mpaka kwangu na itakuwa vile umesema. Hapa tunamwona Yesu anakabili maiti, anamwambia binti, I say unto you, arise. Leo kuna mambo ambayo unapitia mpendwa, nataka kusoma mawili. Jambo la kwanza, Yesu ana neno kwa ajili ya hali hiyo. Yesu ana neno kwa ajili ya hiyo hali ambayo uko ndani. Jairo alifanya yale ambayo nimekuambia, na mwisho wake Yesu anakuja, na anapokuja anamwambia yule binti, binti, na kuambia inuka. Yesu alitumia neno kuumba uzima kwa huyu binti. Neno hilo ndilo Mungu alitumia Mwanzo sura ya kwanza aliposema iwe, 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 iwe. Verse 31 ya chapter 1 ya Mwanzo inasema, na alipoangalia ile ambayo amesema iwe, akaona yote ya kuwa ni mazuri. Nasema hivi, tumwamini Mungu ambaye ana neno kwa ajili ya maisha yetu, bila kujalisha itakavyochukua muda gani. Na kama aliwahi kuongea na wewe kwamba kuna kitu atakutendea maishani, shikilia hiyo imani ya kwamba kile Mungu alisema atakuja kufanya. Kitabu cha Numbers I think 23 verse 19 inasema kwamba Mungu sio mwanadamu adanganye, ama mwana wa mtu aseme uongo. Alichoahidi atafanya, alichosema atatenda. So mngojee. Kama alikuambia atakuinua siku moja kwa ndoto ama kwa maono, ngojea atakuja kuinue. Kama alisema atakubariki, ngojea atakuja, ilo neno lake litatimia. Yeremia 1:12 inasema nini? Anaangalia neno lake aone kwamba inatimia, analifuatilia vile alivyosema mpaka siku atakapoona limetimia. Na Isaya 55 aya 10, 11, 12 inasema kuwa neno lake litamrudia bure ambalo ameliongea, linatimiza makusudi yake na litafanikiwa kufanya yale ambayo amelituma lifanye. So mwamini Mungu ya kwamba kile alichosema atafanya, na kama hakusema, toa neno kwa Biblia na ukimbie nalo, uamini kwamba hivi ndivyo Bwana amesema na hii ni yangu na nitamwaminia na atanitendea kwa jina la Yesu, na maisha yako baadaye itabadilika. Pendwa, nikimalizia nataka kusema hivi ya kuwa Mungu anakupenda, yuko pamoja na wewe na amekusudia hali ngumu ulio nayo, baada ya muda fulani akutoe ndani, akuletee majira mapya. Kwa maana Yesu alipoambia binti na kuamuru inuka, baadaye inasema kwamba akainuka yule binti. And straight away the damsel arose and walked, for she was of the age of 12 years. Na mara hiyo hiyo binti yule akainuka akaanza kuishi. Mauti ikakosa nguvu. Hofu iliyokuwa na Jairo kwamba binti amekufa ikafika mwisho. Majira yakabadilika, kukawa na uhai, mauti ikaondoka. Na kutabiria kwa jina la Yesu kuwa Mungu, kama utamwamini kama Jairo na ushike maneno haya, Mungu atakuletea majira mapya. Ndugu zangu na wapendwa msikilizaji wangu, Mungu siye mwongo, akisema amesema. Mwamini, mngojee, mtumainie, na kwa wakati wake ukifika, majira ambayo uko nayo itakuwa historia. Baada ya hii siku, kisa cha binti kufa kwa Yairo ilikuwa ni hadithi.
Oh, mnajua alikuwa amekufa, amefufuka, yuko hai. Nasema kwa jina la Yesu kwamba baada ya kuendelea kumshikilia imani, kumwamini Bwana, kukaa na watu wazuri na kuendelea kumtumainia Bwana, kunyenyekea, Bwana atakuletea majira mazuri ambayo utafurahia, majira ya kipekee, majira ya utukufu, majira ya ushindi yako mbele yako. Haijalishi ulivyo leo, Yesu akifika atatamka neno na majira yatabadilika na yatakuwa mapya. Ni leo tu unalia, ni leo tu unaugua, lakini shikilia, usiachilie, maana majira mema yako mbele yako. Nataka kuombea msikilizaji, mtazamaji wangu, ili Bwana Mungu akutie moyo. Najua kuna mahali hufika mtu anasikia hata sihitaji kufarijiwa, nahitaji muujiza. Nataka kuombea Mungu akupe neema ya kutembea naye majira haya ambayo yamesalia, ili ufikie mahali pa muujiza wako bila kufa moyo, bila kukata tamaa. Tunakaa majira ambayo watu wengi wamevunjika moyo, hawaoni kesho ikiwa sawa. Ulifutwa kazi kwa sababu ya korona, uko nyumbani, haujui utafanya nini, haujui jamii yako ataendeleaje, maana mambo ni magumu. Labda biashara yako imerudi chini, mapato si kama pale awali. Pendwa, kuna Mungu anayeona kila kitu, ana jawabu la hali ambayo unapitia. Fuata yale ambao tumejifunza leo, uone kile ambacho Mungu atafanya ndani ya maisha yako, maana anakujua na anakujali na habadiliki, ni mwaminifu. Nataka kuombea ili Mungu akupe neema majira haya ambao ni mazito, ili upite ukiwa mshindi na kesho yako iwe na ushuhuda wa ajabu, ushuhuda wa uaminifu wa Mungu. Wacha tuombe. Bwana, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye huenda ikawa anapitia majira mazito, labda hana kazi, alifutwa kazi kwa sababu ya majira ambayo tunapitia, jamii haina chakula, hawajui wafanya nini, nyumba imeshinda kulipa. Baba, majira yote ambao wanapitia machungu na mazito, ninawaombea ya kwamba wewe uliye mwaminifu, unayejua kushughulikia watu wako, shughulikia jamii hizo na uwape kila hitaji ambao wanalihitaji. Nawaombea neema, nawaombea ushindi, nawaombea faraja kutoka mbinguni. Achilia neno la imani, neno la faraja liwafikie na watiwe nguvu kumwona Mungu ambaye anawapenda, anayewashughulikia. Na Bwana, nawaombea ya kuwa kesho yao itakuwa ya kipekee na watakuwa mashahidi wa uaminifu wa Mungu, wa uwezo wa Mungu na matendo ambayo Mungu anaweza kufanya kwa wale ambao wanakupenda. Inua watu wako Bwana na wape ushindi. Baba, asante. Uko pale hujaokolewa, napenda kuomba pamoja na wewe. Yesu akusamehe dhambi. Sema hivi nyuma yangu: Bwana Yesu, natoa maisha yangu kwako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe kwa damu yako, nitakase, nifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, nisaidie kuishia na kukutumikia. Kama umesema hilo ombi, Yesu amekusamehe dhambi, amekuokoa. Kutoka hapo, tafuta kanisa baada ya majira haya, uingie uabudu na Mungu akuinue. Naitwa Pastor Muraya, kanisa la KAG Faith Church Kayole. Bwana awe pamoja na wewe, akutie moyo na majira haya akupe ushindi. Bwana akubariki na neno litaendelea. Amina.
Imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani.